Bado tukisalia kwenye masuala ya kufungamana na usalama ni kwamba watu 12 wamekamatwa katika eneo la Nkararo huko Transmara Magharibi, kaunti ya Narok kufuatia mashambulizi yaliyozuka upya. Kulingana na kamishna wa kaunti ya Narok Samuel Kimiti, waliokamatwa walikuwa wamejihami kwa pinde na mishale na wanadaiwa kuwa walikuwa wameteketeza moto shamba la miwa. Kufikia sasa watu wanne wamefariki kufuatia mashambulizi hayo yaliyozuka upya katika eneo hilo.
Kulingana na kamishna wa kaunti ya Narok Samuel Kimiti, watu hao 12 walikamatwa na maafisa wa GSU na kikosi cha kushughulikia dharura walipokuwa wakijiandaa kutekeleza mashambulizi zaidi.
Kuna watu wamejitokeza wakifikiria hakuna sheria nchi hii, wakifikiria watu hawataki kuishi. Saa hii sheria itachukuliwa kali sana kwa mhalifu yoyote, uwe mwanasiasa, uwe mwananchi wa kawaida, uwe mchochezi. Saa hii polisi tumewaeleza watu washikwe wapelekwe kotini.
Kimiti ameonya wale wanaoendeleza uhasama kuwa watachukuliwa hatua za kisheria na akawaonya wakazi dhidi ya kujihami kwa silaha.
Ikiwa hawana kazi ya kufanya, waende wakafanye kazi. Kuna kazi nyingi ya kufanywa jela, na jela zetu hazijafungwa. Wakati hii tunapambana na shida ya coronavirus, watu wengine ati wanachukua michale. Saa hii kule Transmara, saa hii watu 12 wameshikwa wakiwa na nyuta tatu na mikuki miwili na michale sita, 12. Na hawa sasa wataelekezwa kotini.
Kijiji hiki kimekuwa na kafyu ya kuanzia saa 10 jioni hadi saa 1 asubuhi ambayo ilitangazwa na kamishna wa eneo la Rift Valley George Natembeya, iliyoanza kutekelezwa kuanzia mwezi Aprili. Duru zinaarifu kuwa mapigano hayo yaliyozuka upya yalisababishwa na kupigwa risasi kwa mvulana mmoja siku ya Jumatatu yaliyotekelezwa na wezi wa mifugo huko Masai Mau. Wakati huo huo, washukiwa 14 waliohusishwa na mashambulizi ya mashariki ya msitu wa Mau wamewekwa rumande kwa muda wa siku 10 chini ya ulinzi wa polisi. Hakimu mwandamizi wa Nakuru Lilian Arika aliwaweka rumande washukiwa hawa pamoja na aliyekuwa mwakilishi wodi Joseph Mianga ili kutoa fursa kwa polisi kumaliza uchunguzi wao. Kufikia Jumamosi jioni, takriban watu 6 walikuwa wameuawa na wengine kuachwa na majeraha ya mishale eneo la Elburgon na Nakuru kufuatia mapigano hayo ya mzozo wa ardhi.
Sisi ndio tutatoa amani, si mtu ndio unangoja akuja kutolea amani. Watoto wetu amehangaika kwa barabara. Wazee ya Kipsigis na Hokie, mushikane muhuwe kitu kimoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Viongozi kutoka kaunti ya Nakuru wakiongozwa na gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui wanaendeleza mikutano ya kuleta amani, wakiwahimiza wakazi kuwa njia mwafaka ya kutatua hali hiyo tete ni kufuata sheria na wala sio mapigano.
So tumepigana huko nyumbani tukafurushana, alafu hatimaye tukajikuta wote wapi? Si ndio? Hata nasikia mnashirikiana kupika chakula pamoja. Si ni kweli? Kama ni mambo ya cutline, wachia serikali. Kama ni mambo ya title deed na caveat, si hao watoto wanapatiana hiyo caveat, si hao ndio wanaondoa hiyo caveat. Mambo ya serikali wachia nani? Serikali. Kama uko na shida na serikali, enda kwa huyu county commissioner, kuja kwa ofisi yetu, tumana na wazee walete mambo yao. Lakini unapochukua mshale ama panga kwa mtoto ama familia kama hii, ama unaenda kuchoma nyumba ya mwingine, kweli ataweza kutatua mambo ya caveat huyo family?
Bentroy Njue, Darubini ya Channel 1.